Makofi. Goli kama unakataaje kwa mfano jamani, tulizane. Ndio maana mimi nawasubiria wale nani wale wachambuzi wa mchongo siku ya Jumatatu. Nataka niwasikilize Jumatatu watuambie lile goli ama sio goli. Na akisema goli kwa nini imekataliwa? Na akisema sio goli kwa nini refari alikataa kwenda kwenye VAR? Kwa nini? Tunaanzia hapo. Hapo hapo. Kwa nini alikataa kwenda kwenye VAR? Na kwa nini alikuwa ana organize tu kwenye simu? Kwa nini asiende kuangalia kwenye VAR kama alivyoiangalia faulo ya Lomalisa? Mbona faulo ya Lomalisa alienda kacheki? Kwa nini kwenye goli asiende kucheki? Kwa sababu alishaona nafsi yenyewe inamsuta. Hata kienda pale kwamba VAR ishaandika weka kati. Yaani yule kama ngumi tumempiga ile ngumi inaitwa mbakati. Ni sasa na hiyo kwamba weka kati. Sisi tunaelewana sijui. Kwa hiyo tuambie wale mabwana hawafiki mbali. Kwa mpira ule wa kubebwa ule wa jana ule. Wala hawafiki mbali shehe. Wataenda kukutana na Atletico nini wale. Wataenda kukutana nao. Huko wakienda huko nimekwambia na waombea kwa Mwenyezi Mungu, hata shetani mwenyewe wale watu hawapendi hata kidogo. Baba saba wanaenda kufa wale.
Timu inarudi, utaenda kuipokea?
Kama kawaida. Mimi tena utanikuta mapema kabisa. Mimi nakaa pande za majengo kule na uwanja ndege, pua na mdomo. Taarifa mimi ninazo, timu inateremka saa 2 usiku. Kwa hiyo kama nitawakuta au mimi mtanikuta pale mimi nakuja kuwasubiri mabingwa wapya wa ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup.
Ushajipa ubingwa tayari.
Mapema. Sasa katika ligi kuu nikiangalia nani wa kunizuia mimi kwenye ligi? Na wakati mimi nahitaji mechi zangu 5. Katika mechi 5 hizo nakwenda tarehe 14 nakwenda na mkunguta Singida pale Mwanza, nakuja tarehe 18 na mkunguta mtoto wa Modi. Sasa hizi tatu huko mbele mbele huko sijaelewa nakwenda kukutana na nani. Yoyote nitakaye kukutana na Mlamba, nahitaji mechi zangu 5 nitangaza ubingwa. Ndio maana nimekuambia nataka nitangaza ubingwa ili msimu ujao niyabebe tena. Kwa sababu angalia mimi msimu huu malengo yangu yalikuwa kuishia hatua makundi, lakini tumeingia robo finali. Sasa msimu ujao, bwana, nisipotusua finali mimi sijui baka. Shida ipo kwa watoto wa Modi. Unajua sisi tunavyosema tunasajili, tunasajili kweli. Tunavyosema tunasajili wachezaji wa kupiga blockbuster 1 mizili mita 200 imo, tunasajili kweli. Lakini watoto wa Modi wakimuona, hebu angalia kile kikosi cha watoto wa Modi. Kijana anayelingana na Mzize pale nani? Hata kule golini kijana ambaye analingana na umri na mtoto yule msheri yule kutoka Morogoro pale. Nani?
Kina Chasambi hawa.
Hebu nani wazee wale wana kila siku wananyoa ndevu, kila siku wembe, kila siku nyembe zinafubaa tu. Muda wote wanakuongoa ndevu. Hebu angalia nani yule? Nani Saido yule? Kashaisha jamani. Unaona kabisa akili nataka mwili unakataa. Umri ushakwenda jamani. Kwanza mtu wa kwenda kufanana na sisi katika wachezaji wenye umri mdogo mdogo. Kuna kitu kama hiko shehe.
Kuna mtu anaitwa Mzize, inasemekana umri ni umeenda sana, ananyoa ndevu.
Yule dogo mimi unidanganyi chochote, ni mdogo wangu kutoka Iringa. Kama wanavyojisemiaga angoni nyumbi bombi. Tunakaa Iringa kule. Tena yule nikutanaga hapa uwanjani hapa. Tunaongea mpaka Kiruga. Ni muhemwe zangu piwa kabisa. Ana umri usiopungua miaka 20. Ukisikia kwamba umri wa chini under 20 basi ni Mzize. Yaani ni mdogo kabisa. Hebu angalia umri aliokuwa nao shehe jamani. Pale watoto wa Modi. Hivyo kulingana na Mzize ni nani jamani? Ukiangalia wale pale watoto wa Modi akina wote wanaitwa makonkodi wale. Wazee watupu mle shehe. Nimekwambia kikosi chetu tunavyomaanisha ni vijana, ni vijana kweli kweli. Na tangia GSM waanze kufanya sajili hawajawahi kufanya umbambamba. Na ndio maana unakuta kila mechi za Yanga watoto wa Modi kwanza wanasajili wachezaji wazee ambao wa bei nafuu.
Kwa wanafeli kwenye usajili wenyewe.
Mbili, uongozi wao wenyewe haupo makini. Kwa nini haupo makini? Nitajie mechi yoyote ya watoto wa Modi. Mangungu unamuona yupo jukwani, lakini angalia mechi za Yanga. Kila ilipo Yanga engineer yupo juu pale. Hata vijana wenyewe wanavyomuona bosi wao yupo juu, wanajituma kwamba bosi wetu yupo juu anatusubiri tupate ushindi, ndio maana wanakuwa wanajituma kweli kweli. Lakini Mangungu tangia amekujaga mechi gani? Kwa kuna mechi fulani hapa. Walifungwaga hapa. Mimi nakwambia kilitembea kifurufumbi cha mawe mpaka muda huo kipindi hicho Mangungu mpaka leo anavaa helmet ya bodaboda kwa kwepa wale mashabiki watoto wa Modi. Watoto wa Modi katika timu ambayo ina mashabiki wenye vurugu duniani, watoto wa Modi. Na ndio maana tangia kipindi hicho Mangungu kwenye timu ya watoto wa Modi hawezi kwenda hata siku moja, anaiogopa ile timu. Kwa hiyo watoto wa Modi kinachowaponza timu ya wazee, uongozi upo makini. Lakini sisi huku timu kwanza mpaka sasa hivi ukianzia Engineer Hersi jamani. Hivi Engineer Hersi kumsimamisha na Mangungu, hebu kuweni makini na nyinyi. Engineer Hersi kumsimamisha na Mangungu ni kijana mdogo. Ukiangalia hata watu ambao wapo chini yake kuanzia mpaka kule GSM, wote ni unaona majanki majanki watupu. Mpira wa sasa unataka vijana sio wazee. Mambo ya wazee utasikia eti kuna msemo anakuambia kijiji bila wazee hicho sio kijiji. Nani tunakwenda na mambo ya kisasa zaidi. Na ndio maana hata mpira sasa hivi unakwenda kisasa zaidi. Ninavyokueleza mpira unakwenda kisasa zaidi. Miaka ya nyuma fainali ilikuwa inapigwa mara moja tu. Lakini sasa hivi fainali inapigwa mara hii.
Huo mpira wa nini? Na ndio maana sasa hivi hata mpira sasa hivi wanakwambia kuna goli la ugenini. Kwa michuano ya CAF hiyo wanakwambia kuna goli la ugenini. Kwa mfano kama hapa, kama mimi kule, tunaona nimemuomba goli moja kule. Ina maana angenifunga tukatoka moja moja pale, mimi ningemtoa yule. Kwa sababu na goli la hata kama liana zaidi. Na ndio maana unakuta mpaka kuna goli ambalo hata lijaingia, lakini wanasema kuna goli la ugenini. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, nikiwa kama rais wote Tanzania, timu inarejea leo. Atakayepata nafasi twende Benjamin nani pale, ndio Benjamin Mkapa hapa penda sana kwa sababu tarehe 18 nakuja kumwamba mtu hapa. Kwa hiyo tukutane uwanja wa ndege, tukaendelee kuwapa hamasa wachezaji wetu, tuwatoe sasa kwenye yale magoli ya penati.
Uwanja wa ndege.
Maana magoli ya penati wanaita magoli soko ya na mwenyewe, ni magoli ya kukamata mioyo.
Nani alikuwa man of the match kwenye ile mechi?
Mimi naweza nikasema wachezaji wote, ila mtu alionifurahisha zaidi, mtu ambaye alifanya mpaka refa akamfanya akaenda mpaka kwenye VAR, Lomalisa. Wanakuambia mpira uende wewe ubaki, alinifurahisha sana. Watu kama wale ndio wanaotakiwa sasa. Wanakuambia mpira uende wewe ubaki. Mtu alinifurahisha tena zaidi. Naweza nikasema anayedaka mpaka comment za kwenye Instagram alipangua penalty mbili la zingine hizi, kama unakoeleza kwamba penalty hazinaga mwenyewe. Na ndio maana hata tulivyotolewa kwa njia ya penalty, hata ukimuuliza shabiki, hata watoto wa Mudi, hata kama atakuwa anaongea au utakuwa unafiki nafiki tu, lakini hakuna hata mmoja aliyoumia. Kwa hiyo wachezaji kiujumla, kwa sababu ukisema uanze kumtetea mchezaji mmoja mmoja unakuwa unakikosea kile kiko. Kwa hiyo mimi nawapongeza wachezaji wote kwa kupigia makofi kwa kazi walioifanya. Wameitetea nembo ya Yanga, lakini tumekwenda kwenye magoli ya Maisha Kombolela Butoa kwa enzio, lakini tulimning'iniza imekataliwa. Kwa hiyo situvunje mioyo tukapokuja kwenye ligi kuu kwamba tuanze kufikiria kwamba tumefunga goli imekataliwa tukavunjika moyo. Tuendelee kupambana. Tunakwenda kwenye kauli za baba wa taifa, alisema ukiwa kwenye mapambano, biashara, vita, kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo tuendelee kupambana ili tuje tuchukue ligi kuu, tujue CRDB Federation Cup, ili tuje tuingie tena kwenye mechi za kimataifa, alafu tuseme mapambano yaendelee tena, tukutane na wachambuzi wa michongo au tukutane na marefari wa mchongo kama wale wa jana. Kwa hii ndiyo Yanga, tofauti na watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi weupe kama sembe. Hii ndiyo Yanga.
Ungepata nafasi ya kukutana na yule refa aliyochezesha mechi ya jana, hivi ungemwambiaje?
Kama malaika, na mimi ningempa ngumi kama hizo za hapa kati. Refari yule mimi nimekwambia mbingwa ioni. Yaani kwanza refari, linesman, VAR, wale wako kwenye VAR, wale wote mbingwa waioni. Na kama ataiona katikati ya mbingwa anakwenda kugongwa makofi. Lakini mimi naweza nikasema yale ni matokeo. Penalti hazina mwenyewe, tumetolewa, tunajifuta pale machozi, tunakuja kuendelea na mapambano. Mwanzo wa kutoka mikono nyuma na ndo mwanzo mzuri wa kwenda mikono juu, kwamba mwanzo wa kusikitika ndo mwanzo wa furaha. Kwa hiyo tunasahau ya South Africa, tunasema tugange yajayo. Huu ni mwanzo, tunaendelea kufukunyua. Wanakwambia kula mtoli, nyama ziko chini. Tukutane kwenye michuano inayofuata ya hapa nyumbani. Dar es Salaam Young Africans, bingwa tena mara 29.
Shukrani sana.